Mwingine kama wewe Bwana. Oh, unaye nguvu kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Kuna nani anayeweza yote? Erokamano. Mwingine kama wewe Bwana. Oh, mtetezi kama wewe Bwana. Yesu mwingine kama wewe Bwana. Kuna. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nashukuru Mungu kwa wewe ambao umeweza kufika. Tumekuja ili tusikie neno la Mungu. Amen. Nimehisi tumetukuza Mungu na tumemsifu Mungu na hata tumemwabudu. Amen. Kwa hivyo sisi ambao tumefika, tumekuja ili tuombe Mungu. Tukutane na yeye na jioni. Tusikie anatuambia nini. Atutie nguvu mpya. Amen. Kwa hivyo nataka tukaribishe mchungaji wetu. Leo ndio yeye anatubariki. Si ni vizuri mama akipakua chakula? Mtu hata hajafurahi shwali. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jipigie makofi. Mungu akubariki sana wewe ambao umejitahidi. Jioni kama saa hii tunasema ya kwamba mtu amejitahidi kukuja, kwa sababu ni masaa ambayo ni ya jioni na ni mji ambao tulikuja kutafuta. Na ukisha tafuta mchana unaenda kwa nyumba unatulia, na kile umepata unaweka kwa meza, unaona vile utajipangia. Lakini wewe ni mwenye heri ambaye umeona ni vyema, licha ya kwamba umepambana na hali yako ya mchana, umeona ni vyema ukuje machoni pa Bwana, kwa sababu yeye ndiye muweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru baba wetu kwa kukaa hapa. Maaskofu wengi saa hii huwezi pata kwa kanisa, wachache sana, kwa sababu ni mkubwa, ashapanga ushirika, kuna wachungaji wengi wanaweza endeleza hizo vitu, yeye apumzike, kwa sababu kwa hakika wanga wamefanya kazi sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu bado anataka machoni pa Bwana, inaposa inambidi bado akae tu. Saa kama saa hii naye pia ang'ang'ane kuchukua ya ujioni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atubariki sana. Mungu abariki mama yangu BT. Tumetukuza, tumeabudu, na nimesikia tukiabudu ya kwamba Roho wa Bwana ushuke ututawale. Kwa hakika masaa ambayo tunaishi, wakati ambao imebaki ni wakati ya kwamba unahitaji Roho wa Bwana, especially ule ambaye ameokoka. Anahitaji Roho wa Bwana apate kumtawala, kwa sababu kuna madhabahu mingi ambao wanainuka wakati mingi. Usipotawaliwa na Roho wa Bwana, utatawaliwa na roho hiyo ingine yenye haitakupeleka pali panafaa. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo ingine nimesikia tena tukitukuza Mungu ya kwamba moyo ipate kutulia ili ikae na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu pale Kalvari alikuwa ameisha. Sasa moyo ikitulia itakaa na Bwana. Na tena Mungu akituita, ni nani huyu anaweza kataa? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akituita na ameamua kukua upande wetu, ni nani huyu anaweza kataa? Na tumepata ya kwamba hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu atutawale, kwa sababu nimesikia wimbo wa ushindi ya mwisho kama mama yangu anasema ya kwamba Yesu uliniita Bwana na nikaitika. Niposa wewe na mimi tumepatikana hapa kwa sababu Jehova alitusanya. Kwa ajili alielewa maisha yetu, akaona ya kwamba hatutaweza bila yeye. Kuna watu hapa nje wanarandaranda, wanatembea, lakini hawajapata hii nafasi ambayo umepata. Bwana Yesu asifiwe. Hata nisiende mbali, hata kwa boma yenyu kuna wale unajaribu nao, mimi naambia si tuende kwa hii kitu, kunayo ushindi kwa neno la Mungu, lakini bado hawataki. Lakini wewe Mungu alikuita na sababu. Haleluya. Bwana pewe sifa. Niposa tuko hapa na jioni. Jioni wakati ambayo kuna madhabahu zingine saa hizi zinaanza kuinuka. Mchana walikuwa wametulia. Zilikuwa zimetulia tena, kila kitu ilikuwa inaendelea vizuri. Magari zinatembea, pikipiki zinatembea, watu wanatembea, watu wako kwa biashara tofauti tofauti zimefanyika. Hata wewe umeenda kwa shughuli na umerudi, kila kitu ilikuwa imetulia. Lakini kuna ule mtu ambaye alikaa chini polepole, alikuwa anapiga hesabu vile jioni yake ikifika, wakati anaanza kazi ataanza na nini. Na alikuwa anatafuta ni njia gani nitaingia kwa mtu fulani. Ni njia gani nitaingia kwa ndoa fulani. Ni njia gani nitaingia kwa moyo fulani wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua saa kama saa hii ndio wanaume wametoka kazi na wanarudi kwa nyumba, anapata mke ambaye alikaa tu mchana. In fact na majirani walipiga hadithi vizuri sana. Lakini ikifika jioni kitu ishampanda, amefura kwa hiyo nyumba, anataka kuanza vita. Kwa sababu ni wakati wa jioni ambayo mapepo wananguruma kama umbwa wakitafuta wale atakaovuna. Haleluya. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu sisi tuko mahali hapa ili Mungu apate kutujenga, ili Mungu apate kutupigania kwa vita mbalimbali. Haina neno wamepanga. Haleluya. Ni sawa ameshapanga. Hata sisi alituangalia vile tumetembea kazini, vile tumeinteract, pengine amepata kwamba hatukujibu zingine vizuri, zingine hatukufanya vizuri, kadhambi kingine kalitupata. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu tuko pahali pa kuepuka. Bwana Yesu asifiwe. Yale yote ambayo ilikuwa mbaya huko nje, Yesu ametusanya mahali hapa ili apate kutujenga tena. Na tulale kama tuko na ujasiri. Hata kama atainuka, ajae kama milima, Jehova atatufunika na damu yake. Yesu atatufunika na mabawa yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumesongea ule ambaye anaweza yote. Tumesongea yule ambaye ako na ushindi. Tumesongea yule ambaye ako na mamlaka. Tumesongea yule ambaye ako na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akiwa upande wetu, ni nani huyo anaweza inuka? Hata kama alikuwa amepiga hesabu gani, anaweza inuka namna gani? Haleluya. Kitu ambayo inafaa ikusumbue ni ya kwamba songa na moyo ambayo inafaa. Songa na mawazo ambayo iko sawa sawa. Ya kwamba Jehova, niko hapa na nimekuja ili unifunike. Nimekuja ili unitendee. Kwa sababu nimesikia alituita. Alikuita ukifanya nini? Kwa sababu hakukuita tu. Haleluya. Wengi tulitorokea hapa kama hatuna jina. Wengi tulitoroka kama hatuna kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tulitoroka tukakuja hapa kama tunakimbizwa. Kila mtu alikuwa anakimbia mbio yake. Wengine walikuwa wanakimbizwa kwa mbio ya fukara, wengine magonjwa, wengine vita, wengine wamekosa amani, wengine dhiki mbalimbali. Tukakimbia, tukaingia mahali hapa ili Jehova apate kututendea. Bwana Yesu asifiwe. Na ni nini ninastahili kufanya ikiwa hapa? Kwa sababu Jehova amesema ukishaingia mahali hapa, sasa vita sio zako. Ni vita ni zake. Yeye ndiye anatupigania. Yeye ndiye anatuongoza. Hata tunapoketi chini, najua umebeba, kuna jambo inakusumbua. Haujakuja tu. Hata mimi sijasimama tu. Kuna jambo inatesa maisha yangu, ambapo nataka nikitoka mahali hapa iwe Jehova ametenda. Iwe Jehova ametafuta silaha ya kunipigania. Haleluya. Nataka tukasome andiko. Zaburi 110 part A.
The book of Psalms 110, 1a says, The Lord said to my Lord, sit in honor at my right hand until I humble your enemies, making them a footstool under your feet.
Yes. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Amen. Amina. Kijaluo inasema vizuri hiyo lugha ya Kifaransa. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajenga jambo kwa watu wake ambao aliwaokota wakiwa sehemu mbalimbali mbalimbali. Haleluya. Nishakubali kukupigania. Lazima ukuwe na ushindi.
Lakini hata kama utakuwa na ushindi, naye kuna sehemu nakupea ukafanya. Kaa tu at my right feet, at my right hand. Weka tu hapo mahali. Mpaka nitakapoweka maadui yako chini ya miguu yako. Usitoke mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hajakupea kazi ngumu. Amekuambia tu uketi pale na utulie pale. Yeye sasa anapigana. Akitoka nje kupigana, naenda kuangalia watoto wako, anakuta haujatoka pale alikuweka ungoje. Kwa sababu wewe anataka ukae pale. Ukifanya nini? Ukisifu jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya nini? Ukimtumikia. Ukifanya nini hapo chini ya mguu yake? Ukimwabudu, ukimuomba, ukimtumikia, na yeye anashughulika. Anataka anapotoka nje anasema leo nimeona vita imeinuka kwa maisha ya mtumishi wangu. Wacha niende nikapigana. Wakati huyo Milia ametoka anaenda kupigana, wewe uko pale mguuni pake. Unafanya kazi yake, unainua huduma, unaangalia na nini imekosekana. Hiyo ndio unafanya, naye yeye anatoka nje anaenda kukupigania. Wewe kaa pale chini. Tulia ukifanya kazi yake. Usipayuke payuke, usiwaze mawazo yako iwaze sana ili usahau ya kwamba kuna mtu anakupigania vita. Vita si zako. Bwana Yesu asifiwe. Amesema atatupigania na tutabaki tukiwa washindi. Kama tunafanya nini? Tumeketi pale chini. Hapo ndio pale pa kutulia. Anapokuangalia, unajua unapoketi pale mguuni pa Yesu, si ati hauna hausikii uchungu. Bwana, unaumwa, unapigwa, unalia machozi, unavuja damu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umekaa mahali pale ila kupigania. Wakati anarudi anaona, mtumishi wangu amekaa pale na hana mtoto, nafaa nishughulike apate mtoto. Bwana apewe sifa. Mtumishi ndio ule amekaa pale chini na amelemewa na vita ya utu, wacha nikamuondolea abaki salama. Bwana apewe sifa. Mtumishi ametulia pale chini, anasifu jina langu, anahubiri injili, naye kwa nyumba yake hana amani. Inabidi mimi Mungu nitoke niende nikapigania baki na amani, atumikie kama ako na uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapendwa wa siku hizi hawataki kutulia mguuni pa Yesu. Yesu anataka tutulie mahali pale. Yote yaliisha Kalvari. Alitiririshwa damu, akalia uchungu kwa sababu yako. Sasa wewe kile anataka ufanye ni utulie pale, ufanye kazi ambayo amekupea. Kila mmoja kwa nyumba ya Mungu kuna kazi ambayo Mungu amekupea ufanye. Haleluya. Lakini tunaweza jiuliza jioni, unaifanya vizuri ili Mungu akupiganie? Baba yetu alisema yote yaliisha. Kalvari yaliisha. Lakini sisi tumeshindwa kukaa kutulia mguuni pa Yesu ili akuje atuletee ushindi. Jioni ya leo naweza mwambia Mungu na kuomba unisaidie kutulia. Yesu anasema jambo, Mungu anatuambia katika andiko ya kwamba laiti watu wangu ambao wameitwa na majina wangenijua, wafanye vile nataka, ningewashindia maadui zao haraka iwezekanavyo. Lakini watu wa Mungu wamekataa kujua huyu baba yao ni nani. Bwana pewe sifa. Yaani wewe ni mtoto wa president na hutaki kukaa kama huyo president. Haujui right zako. Unapotoka unatoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Wakati Daniel alijua ya kwamba yeye ni mtoto wa mtu aliye juu, maadui waliinuka. My friend, wakati unakaa mguuni pa Jehova, si ati maadui watatulia. Because nia yao ni wakubomoe. They came to steal, to kill and to destroy. So hata ukitulia hapo kwa mguu ya Yesu, bado watatafuta njia yenye wanataka kukutoa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Niposa unafaa ujijue, who am I? Mimi ni nani? Mimi ni mtoto wa Mungu. Danieli alijua. Hata kama walikuwa nasema usijaribu kuabudu huyo Mungu, utakaposikia kengele wachana na hiyo, usiabudu. Alisema I know. Lazima nikae hapo chini. Hapo ndio msaada wangu utatoka. Hapo nitaendelea kuabudu huyo Mungu kwa sababu hiyo ndio nguvu yangu, hiyo ndio ushindi yangu, hiyo ndio mamlaka, hiyo ndio yote kwa yote. So hata waweke sheria ikuje, mimi najua niko sawa sawa because I know ni nani huyo namwabudu. Sina wasiwasi na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu Ndio one of those people ambao wanaweza taka mili wakuje wakungoe mahali pale. Wakisha kukutoa wanafurahia. Tumikia Mungu hata kama unavuja damu. Kaa mguuni pa Yesu. Usitoke. Daniel alijielewa. Alisema ni sawa. Umesema nisifanye. I will do. Na akafanya. Wakakuja wakasema kwamba ulifanya. Sheria imesema sasa wewe unatumbukizwa katika ile shimo. Alisema it is okay. I will go. Kwa sababu ninajua, nina ufahamu, ninaelewa ule ambao nilikuwa na mwabudu. Ananitazama kwa siri, anaelewa moyo wangu, anaelewa maisha yangu. Kwa hivyo nyinyi mkuje mfanye kazi hizo wanadamu, lakini mimi ninajua niko na uwezo na mamlaka. Ule jamaa alienda pale chini akijua kwamba kuna ushindi. Hakukuwa na uoga. Bwana Yesu asifiwe. Wakati aliingia mahali pale, aliingia na mamlaka Millicent. Wale mamio ndio simba ndio ilibidi walijikunja, wakakaa chini pole pole. Kaa mguuni pa Yesu mpaka uweke matesi wako chini ya mguu yako. Usitoke mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wananena nini juu yako. Wanadamu ama maadui zetu ni wale ambao walipewa mdomo ya kuongea. Wanaweza kukupaka image yenye sio yako. Lakini katika hiyo hali inuka, tumikia Bwana. Kwa sababu Mungu atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kukaa mguuni pa Yesu kuna msaada, kuna ushindi, iko na mamlaka. Hata kama itachukua muda, lakini atakuja. Usikuwe na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na ujasiri. Tumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine wakatazama mtumishi wa Mungu Ibrahimu. Muda sasa imeenda. Watu sasa wameshaanza kuongea. Na hata kama alikuwa na huyo Mungu wake mwenye anaweka kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Muda imeenda. Sara yenyewe amejua hata mimi mwenyewe hata mkiongelea stori za mtoto mimi hata msiniambie. Kwa sababu pale nimefika nimejua sasa haiwezekani. I'm telling you, kukaa mguuni pa Yesu kuna faida. It does not matter imechukua muda gani. Lakini yeye anakuja na anashika mdomo ya wale ambao wanaongelelea vibaya juu ya maisha yako. Weka tu pale. Najua imechelewa. Wewe ndio watoto wako wanakaa kwa mlango. Wewe ndio maisha yako haiko sawa. Wewe ndio wanaweza tengeneza hadithi. Hata ukienda nyumbani wanajua tu ni ule tu vile alikuja na shida bado tu ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni ule tu. Lakini wewe kitu ikusumbue, tafuta nafasi kama vile umetafuta leo ya kukaa mguuni pa Bwana. Yesu anasema kaa tu hapo. Kaa tu hapo. Yeye anashughulika. Atakuja. Ibrahim hakujua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hakuchoka kutumikia huyo Mungu. Watesi wanaweza inuka wakati umeamua kukaa mguuni pa Bwana. Lakini wewe endelea kukaa mahali pale ukifanya kitu ambayo inapatia jina la Mungu utukufu. Usiingie kwa maneno. Usiingie kwa kunungunika. Wana wa Israeli waliambiwa ya kwamba mimi Mungu ndio nawatoa na nataka msonge mbele. Na Mungu akishasema amesema. Kama Yesu ndiye anatuita, ni nani huyu anaweza kataa? Huyo ni nani anaweza pinga? Ni nani huyo anaweza leta confusion? Ni nani huyo? Anaitwa nani tumuone jioni ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani huyo anaweza kataa? Wana wa Israeli waambie endeni mbele. Unajua hata Mungu alijua kuna madui. Wana wa Israeli wanaenda na waambia Farao ndio hii. Kuna jangwa. Jua inatuchoma. Hakuna maji. Tuko na kiu. Naye Mungu akiwa juu anaambia Musa, tafadhali ambia watu wasonge mbele. Wasione maadui, kwa sababu hao wana Misri ambao anaona hawataona tena. Ina maana itafika wakati atakuwa ameweka chini ya Mungu yake na utakuwa na ushuhuda mpya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, mama yangu, usichoke. Kunaye ule ambaye amesimama kwa kutupigania. Kunaye ule ambaye unakutazama vile unavyogaga. Kunaye ule ambaye unakutazama vile unavyojisukuma kukuja. Wakati mwingine wanakufunga hadi wakuambia kwamba na leo usiende kwa ushirika. Lakini Mungu anaona umeamua kukaa mguuni pake. Anakutazama. Unajua Yesu anaweza nyamaza mpaka ufikiria kwamba hayuko. Hiyo ndio masaa hako. Watu wanaweza ongea mpaka ujiulize na bado nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kwa maisha yangu vita ilinikujia Mpaka yani akili ikajaa. Na wakati nilikuwa nimetulia, Mungu akanipea Biblia ambayo inaniambia kwamba vile nilivyoshinda hawa adui wa kale, ndio hata hawa nitawashinda. Na hiyo jambo ikanipatia ujasiri. Nikasema, Jehova, narudi pale pa kungoja. Pale naenda kukuomba, pale ninakutumia, pale natoa fungu la 10, pale natoa hiari, pale naenda pale kutii na kutulia ili unipigania. Na kwa hakika niliona ushindi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kama imechelewa. Usiku inaweza kuwa mrefu, lakini it is guaranteed ya kwamba asubuhi itafika. Asubuhi itafika kwa maisha yako. Nataka tukasome Biblia ya mwisho. Baadaye tutaomba Mungu aliye juu ili atutendee miujiza ya jioni. Kuna miujiza ya jioni. 2 Peter 3:8. Soma tu 8 mpaka 9.
The book of 2 Peter 3:8, it says, finally, all of you should be of one mind, full of sympathy toward each other, loving one another with tender hearts and humble minds.
Yes. Yes.
Don't repay evil for evil.
Uh-huh.
Don't retaliate when people say unkind things about you.
Yeah.
Instead, pay them back with a blessing.
Uh-huh.
That is what God wants you to do, and He will bless you for it.
Amen. Umesikia Biblia inatuambia aje? Usikiwe na uoga na yale yote ambayo inatendeka. Mungu anatazama maisha yako na ako ready kukupigania. When the time is right, Jehova Mungu atafanya vile yeye anataka. Yote ambayo anasema, my Bible says, but do not forget one thing, my dear friends. There is no difference in the Lord's sight between one day. Ulisoma 2 Peter? First ama second? Because my version says, but do not forget one thing, my dear friends. There is no difference in the Lord's sight between one day and 1,000 years to him. The two are the same. Yote yanafanana. Ati kwa siku moja ama siku 1000 zote machoni pa Bwana inatoshana. Ina maana wakati utakuwa umeona kama imekawia, wakati anafanyia ule ambaye yake ni karibu na wakati anafanyia ule ambaye imekawia ni the same. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo isikusumbue ya kwamba inakawia au inafanyika. Wengi wetu kwa maisha yetu, kwa madhabahu za nyumbani mwetu zilikuwa mbaya. Ilikuwa mbaya. Ambapo Mungu hawezi kuja tu akutendea haraka haraka. Utamuka kama uko na madharau. Bwana Yesu asifiwe. Eliza inabidi kuingiza kuchonge. Wakati unanuka kutoa shuhuda, unatoa kama uko very humble. Unaheshimu hata wale walifanya ukapata hiyo shuhuda. One day ama 2 days ama 1,000 days before Lord, hakuna difference. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kama vile tunasoma ushuhuda ya kwamba alitendea Ibrahim, ndio tunasoma ya kwamba alitendea Shadrach, Meshach and Abednego. Ni the same ushuhuda. Alikuja kwa wakati wake. Kwa hivyo hata wewe jioni ni njema ambayo Mungu ako ready kukutendea miujiza. Haijalishi umekuwa kwa hiyo hali muda mgani. Kile Mungu anasema ya kwamba hizo siku zote ni sawa sawa, na leo bado anatenda. Bado yeye ni Mungu. Atabaki kuwa Mungu. Kwa maisha yako atabaki kuwa Mungu. Haijalishi imekuwa muda mgani. Haijalishi umekaa kwa hiyo hali muda mgani. Siku ya leo Mungu amejiandaa kukutoa katika hiyo hali. Fungua tu moyo wako na umwambie kwamba Baba, nimekuja ili nikakae chini ya mguuni pako. Pale ulisema ya kwamba yote yameisha, na kwa hakika yote yaliisha. Pale Kalvari yote yaliisha. Jehova bado ako na ushindi. Haijalishi ni nini, haijalishi ni jambo gani imesonga machoni pako, haijalishi ni nini maadui waling'ang'ana kuingiza kwa moyo wako mchana wa leo, Lakini tumekuja jioni kumwambia Jehova ya kwamba licha ya hali ambayo tunapitia, tumekubali kukaa chini ya miguuni pako mpaka ile wakati utaondoa maadui ambao wanatutesa, mpaka ile wakati utaondoa fukara machoni petu, mpaka ile wakati utatupatia ushindi, mpaka ile wakati utatupatia amani. Haijalishi. Jioni Mungu yuko ametusanya mahali hapa ili apate kutupigania, ili apate kutuinua, ili apate kutujenga, ili apate kutusimamisha, ili apate kutuinua. Natosha mfalme wa amani. Tunakuinua kwa sababu ya matendo yako makuu ndani ya maisha yetu. Jehova bado unatosha. Yesu bado unastahili. Rabi bado unaweza. Tunakuinua mfalme wa amani. Guza Baba, guza mioyo zetu. Ondoa yale yote ambayo adui ameng'ang'ana nayo ili akaingize ndani ya mioyo zetu, na jioni tunarudi tena chini ya miguuni pako ili upate kututawala. Yesu tutawale, Jehova tutawale, Yesu tutawale. Ng'oa yale tumewaza ambayo haifai, ng'oa yale tumenena ambayo haifai. Tuoshe tena Baba kwa damu yako. Tumerudi Yesu chini ya miguuni pako, tumerudi tena, tumerudi Yesu. Hata kama tulienda mbali, jioni Jehova tumerudi. Tutende Bwana, tuone baraka zako, tuone ushindi wako. Ni wakati wa jioni ambayo maadui wanabweka wakitafuta kile wanaweza kula, hata kwa jamii zetu, hata kwa watoto wetu, hata kwa wanaume zetu, hata kwa kazi ya mikono yetu. Lakini sisi tumekusongea kwa sababu umesema sasa tukae chini ya miguuni pako mpaka wakati utamaliza watesi wetu. Baba, tumesonga. Tumesonga utupiganie, tumesonga utupiganie, tumesonga utupiganie, tumesonga utupiganie, tumesonga utupiganie, tumesonga utupiganie. Yesu pigana, Jehova pigana, pigana tuone uwezo, pigane tuone nguvu, tupigane tuone ushindi, tupigane tuone baraka. Tutawale Yesu, njoo tutawale Baba, tawala maisha yetu, tawala Rabi, tawala komanda wa vita. Tumerudi tena, hata kama tulikuwa umewatoka Baba, tumerudi na jioni upate kutawala mfalme wa amani. Tutawale Baba, tawala mawazo yetu, tawala Baba, tutawale tena Yesu, tutawale. Tumerudi Baba ili tuone uwezo, tuone ushindi, ili tuone baraka. Takasa Rabi kwa damu yako Yesu, kwa damu iliyo na uwezo, kwa damu iliyo na nguvu. Yesu tawala, tuoshe tena, tujenge tena pali pote Rabi adui amekuja akabomoa ndani ya mioyo zetu. Yesu tujenge ndani ya familia zetu Baba, tujenge ndani ya jamii zetu. Tumerudi tena pata kujenga, tunaharibu nguvu zake, na jioni tunakataa utawala wa mwovu shetani kwa maisha yetu, kwa watoto wetu, kwa ndoa zetu. Tunakataa, tunaita damu ya Yesu, damu ambayo iko na uwezo, damu ambayo iko na nguvu. Yesu tutawale kila gate, milango zote ambayo alikuwa amefungua ili apate kupenya aingie kwa maisha yetu, tunafunga na damu ya Yesu. Tawala Rabi, tawala Jehovah Jireh, tawala King of Kings, tutawale tena, tutawale Yesu, tutawale Rabi Yesu, tutawale Jehovah, tutawale Komanda, tutawale Yesu, tutawale. We glorify your name Jesus. You are worthy Baba. Tunakuinua kwa sababu wewe ni Mungu. Tunakuita kwa sababu wewe ndiye Mungu ambaye hajawahi shindwa. Mungu ambaye ako na mamlaka. Mungu ambaye ako na uwezo. Mungu ambaye ako na nguvu. Mungu ambaye alituita. Baba ulituita, tukaitika. Tuko hapa Rabi, shuka ukatende. Njoo tutawale, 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 njoo tuinue, njoo tubariki, njoo tufunike na damu yako Yesu. Haribu kila silaha ambayo adui anapanga kinyume na maisha yetu, kinyume na ndoa zetu, kinyume na maisha yetu. Yesu haribu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pigana Baba. Umesema ya kwamba kuna silaha ambayo imetengenezwa, haijalishi imetengenezwa wapi. Jehova unatupigania, tutawale tena. Tawala Yesu. Inua tu mkono yako juu kaita Yesu kwa mara nyingine. Kuna Yesu ambaye anaweza shuka kwa maisha. Jehova, mimi sina pali pengine pa kuenda, ni wewe tu Jehova ndio umebaki msaada wangu. Huyo Yesu atakuja na jioni. Hata kama ulikuwa umetoka ukaenda mbali na miguu pa Yesu, Tunaweza rudishwa na jioni, unaweza rudishwa na jioni, unaweza rudishwa. Ambia Yesu, nirudishe miguuni pako. Hapo ndio kuna ushindi, hapo ndio kuna baraka, hapo ndio kuna wokovu, hapo ndio kuna mamlaka. Tawala Yesu, vunja kila nguvu, vunja kila nguvu. Ita tu Yesu, komanda wa vita, ashuke kwa maisha yako. Ambia Yesu, shuka ndani ya moyo wangu, shuka ndani ya maisha yangu, shuka ndani ya maisha yangu, shuka, shuka unitawale. Mawazo imetawala ya kutosha. Jehova, nimerudi miguuni pako, nitawale Rabi, mpaka wakati utaweka maadui zangu chini ya miguu zangu Baba, mpaka wakati Yesu utaweka maadui wangu chini ya miguu yangu. Jehova, nimekusongea. Songea Yesu na moyo wako, songea na mawazo yako Baba, chochote ile ambayo adui anajaribu kupokonya kwa mikono wako, wachia Yesu atawale. Rudi tu miguuni pa Yesu. Yesu, tutakaa miguuni pako, hata kama tunachekwa, hata kama tunawindwa, hata kama tunachelewa, Jehova tutakusubiri, kwa sababu wewe ndiye Mungu. Wewe ndiye Mungu Rabi, na utabaki kuwa Mungu, utabaki kukuwa mwamba wa maisha yetu. Tawale tena Yesu, tawala Yesu, tawala Rabi, tawala Loya, tawala Jehova, tawala Komanda, tawala Yesu, tawala Yesu, tawala. Tusaidie Rabi kudumu miguuni pako, tukitenda wema, tukifanya kazi yako na amani na utulivu. Tusaidie Yesu, hapo ndio tutapata ushindi. Jehova, tutawale chini ya Roho yako Mtakatifu. Achilia kibali. We need your grace, we need your favor, we need your mercy. Hatuwezi peke yetu, tunakuita Roho Bwana, pate kututawala. Tawala mioyo zetu pale adui kila wakati anajaribu kubomoa ili aturudishe nyuma. Atawale mioyo zetu, tawale mioyo zetu, tawale moyo zetu, atawale moyo zetu, atawale moyo zetu. Baba, tawala moyo zetu, ziba kila mwanya ambayo imepatikana mahali pale. Tunahitaji your mercy, we need your grace, we need your mercy, we need favor, we need your favor. Yes Jesus, we need you Jesus. Tutawale tena, tawala tena, wale tena Rabi, tutawale tena Jehova, tawale tena kiongozi. Tunakuinua Jehova je, tunasema unatosha, tunasema unatawala, tunasema unaweza. Tawala Yesu, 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 tawala Rabi, tawala jemedari, tawala kimbilio. Sante jemedari wa vita, unatosha Baba, unatosha Yesu. Tusaidie Jehova kudumu mguuni pa, tusaidie jemedari kudumu Baba, kusaidia kudumu mguuni pako Baba, tusaidie jemedari wa vita. Unatosha Rabi, unatosha King of Kings. We glorify your name, we honor you Jesus. Unatosha Rabi, uinuliwe Bwana, uinuliwe Yesu, uinuliwe Rabi. Unatosha Baba, unatosha, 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 unatosha Yesu, unastahili Baba, uinuliwe Rabi. God, you are worthy. Nakushukuru Baba, asante Yesu. Naomba tukatumikie Mungu katika hiyo hali. Baadaye nitaita sekretari ya wandugu. Barikiwe sana tunapotumikia Mungu. Oh, waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu, unaweza. Baba unaweza, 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 weza. Baba waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe Yesu unaweza, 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 waweza.
Haleluya. Haleluya tena. Pesa yetu ya wandugu.
Alafu mia ni yangu. Yeah. Judy 50, this 50.
Bwana asifiwe. Okay, ujumbe niko nayo ni ile nataka ni wakumbushe wandugu wote. Harambee yetu iko karibu kufika, so tujiandae, na I hope niko na hakika itakuwa kizuri hata kama tutapatikana wachache. Church lazima itengeneze. Bwana asifiwe. Na najua Mungu wa Baba ataka tukiwa wachache. Najua tuko wengi, but hiyo siku najua tutakuwa wote. But naomba sana tukuje kwa harambee ili tuone mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Pigeni pastor makofi akikuja kumaliza na sisi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Viki makofi. Unajua akisema ukue wengi anasema ukue mingi, mingi wa pesa. Sio wa umati. Wingi wa pesa. Unajua hii nyumba inaweza jengwa hata na mtu mmoja. Si ni ukweli? Hata wawili. So umwingi ambao anaongelelea ni ya pesa. Hata wewe mtu mmoja unaweza kuwa mwingi ujenge hii nyumba yote. Sasa lengo yetu ni kujenga mahali hapa. So tutajenga na najua jina la Mungu wetu itainuliwa. Mungu atubariki sana. Kama kuna mtu akona hiyo sehemu ameongea hiyo ya ujenzi hiyo. Aha. Kwa niaba ya secretary tutajenga, lakini wewe unajua unakuanga mtu mwingine very powerful. Utakuja hiyo siku kama umebeba uhuru bag ya ile kubwa yenye imejaa pesa. I'm working hard, natafuta security. Baye atakuwa amesimama wengine pale pale yenye atatusaidia, kwa sababu itakuwa vile unafikiria. Mungu amesha kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atubariki sana. Tuendelee kwa maombi, tuiombe ili ikuwe sawa. Tuko sure ya kwamba fedha na dhahabu ni zake Bwana, lakini lazima tumuitishe. Sisi ni wa Mungu, na kwa wengine wamebarikiwa sana na wengine ni wafukara. Ni njia ya kuitisha Mungu, si ndio? Kuna vile tunagonga milango yake ya fukara, anasema tugonge. Sasa nikigonga polepole, kuna ule anagonga kubwa, kuna talingana vile nitagonga, Mungu atatufungulia. Kwa hivyo unapokuja, wale tunakuja maombi, hakikisha umeweka hiyo tarehe. Tukue tuone Mungu. Hakikisha umeambia Mungu ya kwamba Mungu, hii siku tunahitaji ili tukakuone. Na kwa hakika tutamuona, kwa sababu hatujamuitisha kwamba tunaenda kukunywa nayo maziwa mzuri ama nini. Yaani ya kujenga nyumba yake. Hata tunyima kweli. Lazima tutamuitisha. Muitishe. Kama vile ukiwa serious, kuna kitu inakuuma unasema nakuja pale naenda kuomba Mungu na Mungu ananitendea. Hata na hii kuja umwambie Mungu. Wengine wanakuja anaambia Mungu, mimi nataka school fees. Na si yeye ufanya. Kwa nini tukimuomba ya kujenga nyumba yake akatae? Tumuombe na roho ambayo inafaa. Tingishe bahari na jina la Mungu litatukuzwa. Mungu atubariki sana. Baba Mungu akubariki. Pigie makofi. Amen.
Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Tumebarikiwa, si ndio? Tumeomba Mungu. Bwana asifiwe sana. Amili, Mungu akubariki. Mpigie makofi. Sijawahi kusikia ukisifu hivyo. Sasa pita hapa, pita ile, unajua umezoea hii ya kurudisha chini, sijui turuke juu. Hapa pia ukuje. Hii kamba 8 pia nataka uingie. Upite hapo.
Ile yako tunazoeanga akishashika Elizabeth, tunajua tunataka ngai wako sasa. Sijui ile anaimbanga ile ya kushika kawaya. Sasa nimeona hata sifa unaweza sifu Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu awabariki kila mtu apige hatua. Si ndio? Katika nyumba ya Mungu lazima watu wapige nini? Hatua. Pastor, hata wewe nimeona unakaanga sana. Leo umetubariki. Zoea kusimama. Unajua unaweza kaa sana mpaka mtu afikiri wewe ni rika ya Dhiambu. Wati wewe ni youth. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unaweza kaa sana mpaka mtu adhania kwamba sasa wewe uko huko. Hapana. Lazima usimamage, unatupatia neno. Kuanzia leo sasa anza kusimama ili tuku confirm kama kiongozi. Ama namna gani? Ama namna gani ya gutu? Bwana asifiwe sana. Watu wanapega mnajua mtu hii nilifundishwa na yule alinipatia wokovu ya kwamba hii madhabahu mtu akikanyaga tu juu hivi anakuwa governor. Hata sasa anakuwa ni yeye. Sasa kama hujazoea kaa hapa. Sasa zoea kusimama ili watu wajue wewe ni kiongozi. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Awatendee mema. Ama namna gani Eliza? Mungu awabariki sana kwa kupata nafasi, kwa kuingia hapa na tumebarikiwa. Tusimame juu tufunge. Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuwakushukuru, tuwasema ni asante. Unastahili kwa kila jambo. Mfalme, umetubariki roho, umetuinua Bwana. Tukae miguuni pako hadi utakapomaliza maadui wetu na waweke chini ya miguu yetu. Asante Bwana, na hilo ndio jambo utafanya tukikaa mbele zako Bwana, tukikungojea. Asante unapotoka, bariki kila moja, bariki hata wale wamekutumikia, bariki watu wote Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini. Neema.